Sasa hapa inabidi Manyanya aweze kuchagua kitu kimoja, akubali mambo yaende freshi au akatae. Basi huyu ambaye ni mke wa Kawina, Leila, aweze kupiga makelele, aweze kuita kupiga makelele aidha kwamba nambaka au apige kelele zozote zile, na muda huo ikumbuke kuwa ni muda wa usiku ambao Kawina yupo kabisa. Kwa hivyo moja kwa moja inabidi aweze kuchagua moja, Mr. Manyanya. Sasa kabla sijakufahamisha ni kipi hasa kinachokwenda kujili, niambie kwenye comment hapo chini kwamba je, ungekuwa ni wewe katika situation kama hiyo utakubali au utakataa? Kumbuka ni kwamba tayari huyu mke wa Kawina ameshasema kwamba anatamani waweze kufanya mambo yao ya kisirisiri na hata mwambia mtu na isingejulikana na mtu yoyote. Kwa hivyo kama ikitokea hapo, basi mambo yanaweza kaa fresh kabisa. Lakini usisahau kwamba pindi ambapo jambo lolote litakalotokea, basi huyu mwanamke atakuja kupata ujauzito wa Manyanya, kitu ambacho kitakuwa ni balaa zito kinoma noma. Sasa nikualike na imani kubwa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojili. Kitu cha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kisha nikualike moja kwa moja uweze kuungana na mimi niweze kufahamisha kile kinachojili katika hatua hii hapa ambayo tunayoizungumzia. Kumbuka hii ni Bongo Movie Network na hapa ni sehemu ambapo huwa tunazungumza uchambuzi. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nijuze kwenye comment kwa upande wako kwamba je, ungekuwa wewe ni Mr. Manyanya ungefanyeje hapo katika hiyo situation ambayo imekukuta hapo, kwa sababu tayari kama unavyofahamu ameweza kujitoa yeye mwenyewe kajificha ili kusudi Manyanya atakapokuja kuleta mzigo basi amkute humo ndani. Kumbuka humo ni banda la kuhifadhia vitu, kwa hivyo humo kitu ambacho kinachokwenda kujili ni balaa zito kinoma noma. Na hapo haitakiwi aweze kupiga kelele, kwa sababu akipiga kelele itafahamika. Sasa nikufahamishe tu kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno sasa, alafu kisha nikualike tuweze kuangazia uchambuzi. Mwanzo kabisa Manyanya aliweza kuomba kazi, kutaka kuomba kazi. Sasa kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukipita hapa katika hii channel ya Bongo Movie Network, nilikufahamisha kwamba haimaanishi kwamba hapo Manyanya ataondoka. Kutakuwa na vikwazo vikwazo, mwisho wa siku Manyanya kutakuwa na ugumu wa kuweza kuondoka mwisho wa siku. Yani ni kama alikuwa anazidi kuchochea moto ili kusudi huyu mke wa Kawina aweze kufanyikisha jambo lake mapema kabisa. Sasa tumeweza kuona pia kwa upande mwingine ni kwamba kwa familia nzima ya upande wa Mr. Mwanji yupo na Sekela ambaye walikuwa wanaenda zao kwenye mitikasi yao, lakini kama unavyojua ndio hivyo, Violet akamepita ndo kamgeuka, lakini Vi anasema bado haijaishia hapo, ndo kwanza inaanza, yani lazima aweze kuhakikisha mitikasi mingine inafanikiwa. Tuje katika nyumba ya Uncle Mafiksi kule bana, katika ile familia ya Mwamba mwenyewe. Sasa kule nako mambo ni moto kweli kweli. Mambo ni moto kweli kweli, kwa sababu kule napo kuna jambo jipya ambalo lipo hasa kwa upande mzima wa sasa hivi, ambapo tumeweza kuona namna gani ambapo wameweza kuleta mganga, wameleta mganga kwa sasa na wanataka mganga aweze kuhakikisha anawasaidia aweze kufanikisha jambo lao bana. Kwa sasa hivi wanataka kuweza kuhakikisha jambo lao linafanikiwa. Na huko ni nani? Ni kwa Kikome. Kikome ndio ameweza kwenda na mke wake waweze kwenda moja kwa moja kuhakikisha wanafanikisha jambo lao ili kusudi mambo yaweze kuwa vizuri kabisa. Kumbuka mambo ni moto kweli kweli. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba kwa sasa ni muda mrefu sana hatujawahi kumuona Kathe, ni muda mrefu sana, na kwa sasa hivi kwa taarifa zilizopo ni kwamba Kathe hatutamuona tena, na kuna namna fulani hivi ambavyo inazidi kutengenezwa ili kusudi aweze kurejea, lakini kwa sasa hivi mambo ndo haya haya. Sasa tuliweza kuona pia kwa upande mzima wa kule Uswahilini, nyumbani kwa kina Mima pamoja na Kipepeo. E bana, kule napo ni balaa. Sasa kule napo Mima kajikuta bana kaleta mzee mle ndani na mzee kazima kazima baada ya kupata mishtuko, baada ya kupewa staili ya hatari sana, staili ya staili kali sana ile, ase ukisikiliza du noma. Sasa ile staili du ilikuwa ni hatari sana. Sasa mzee kazima baada ya kutokana na ile staili, mzee kazima yani kimemfanya aweze kuzimika kabisa, na mwisho siku baada ya kuja kuitwa, baadaye akaja kuitwa na baadaye akaja kafukuzwa. Kwa hivyo haya ni maisha ambayo pia ni reality kabisa yanaendelea Uswahilini. Yani binti kama hawa hapo ambao unakuta harakati zao za mtaani ndo hizo na vitu kama hivyo nini, mambo kama hayo yanajitokeza. Sasa leo tumepata kumuona pia mwamba mwenyewe Diva, hii mzee mwenyewe yule ambaye jamaa amekuwa akitoa pesa zake nyingi sana. Sasa Alipita pale na kibaya zaidi kapita pale na kapita pale, issue ni kwamba kapita haja hata wasalimia, yani kapita pale kwa sababu tu yeye ni jamaa fulani hivi ambaye ana maintain sana ile unajua ukiwa na pesa sana kuna namna fulani hivi lazima uweze ku maintain kwamba wewe hauna shida yoyote ule. Sasa hii ni tukio ambalo linalotengenezwa kwa lengo zima la kuweza kuhakikisha hapo mbeleni atakapopata shida huyu mke wa Madevu ambaye ni Hawa, basi jambo jipya litakuja kuibuka. Ataanza kumkumbuka sasa yule bosi na kutaka kuwa na uhusiano wa karibu na yeye, kitu ambacho yule bosi atajua kabisa kwamba lazima lazima lazima, kwa mazingira ambayo mwamba aliyomsaidia, kuna namna ambayo lazima tu kama ikitokea shida aweze kwenda kutafuta msaada. Kwa hivyo moja kwa moja ukijaribu kuangalia ni kwamba kuna namna ambayo lazima kuna namna ambayo ipo ambayo ukijaribu kuiangalia basi utakuja kugundua kuna mbeleni hapo atakuja kutaka msaada tu, kwa namna ambavyo mwamba anajaribu ku maintain status yake kama bosi. Hataki shida, hataki shida. Katoa pesa nyingi sana, kiukweli ni kwamba du, pesa nyingi katoa zaidi ya milioni 8 huko milioni ngapi. Sasa rafiki yake huko haamini kile anachokiona, yani anahisi kama vile du, huyu Hawa analeta masiala kwenye maeneo kama hayo. Sasa hili inakuwa ni balaa zito kinoma noma, kwa sababu ukijaribu kuangalia mazingira aliyopo na jinsi ambavyo ilivyo inakuwa ni balaa. Sasa nikuchukue ukiwa umekaa hapo hapo kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikulete moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa namna mambo yalivyokuwa yakijiri na mambo yalivyokuwa yakienda, niweze kufahamisha hasa ni nini kinachokwenda kujiri katika hatua inayofuata, lakini pia nikikujuza mwenendo na mwelekeo mzima wa jinsi ambavyo ilivyo. Sasa katika sini ya mwisho ambao ni ya Mr. Manyanya. Kwanza Mr. Manyanya akaambiwa shh, yani manake asiongee lolote lile. Kwa hivyo itabidi hapo akae kimya, asifanye chochote kile, na jambo hilo litamsababishia mwamba aweze kuhakikisha anakuwa kimya, na ukimya wake utapelekea jambo liweze kutokea na mambo yaweze kuwa moto kweli kweli. Sasa do hili ni balaa zito kinoma noma. Mr. Manyanya haamini alichokiona. Sasa hii inakwenda kujiri katika hatua inayofuata, ambapo utapata nafasi ya kwenda kuangalia jinsi gani mambo yalivyojiri na yanavyonoga. Lakini kitu cha kuambia tu ni kwamba hapa Mr. Manyanya lazima akamatwe, yani lazima aweze kufanyiwa kile ambacho Leila anakitaka. Basi kwa leo niseme sina ziada, na huu ulikuwa ni uchambuzi. Tukutane katika inayofuata kutazama uchambuzi zaidi. Asante kwa kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Sasa hii ni noma na ni balaa zito kinoma noma. Mr. Manyanya kawaita hapo bosi wake pamoja na mke wake kuweza kuwaambia kwamba anahitaji kuweza kuacha kazi. Sasa sababu kubwa ambayo atakaulizwa kwamba ni sababu ipi iliyosababisha moja kwa moja aweze kuacha kazi, basi Manyanya bila kupepesa macho huku wala huku, basi itabidi aweze kumtaja moja kwa moja huyo mke wake ambaye anaitwa Leila. Moja kwa moja itabidi aweze kumtaja mke wa bosi wake Kawina ambaye ni Leila. Moja kwa moja atahitajika aweze kumtaja, kitu ambacho kitakuwa ni balaa zito kinoma noma. Yani hapo ndipo mabalaa yanapokuja kuwa mazito. Sasa huenda ukawa unajiuliza kwamba je, Manyanya kweli ataacha kazi hapo au kutakuwa na namna fulani ambayo itafanywa ili kusudi aendelee kusalia hapo? Basi nikualike moja kwa moja, hapa ndio sehemu pekee ambapo kuna majibu ya swali hilo. Kitu cha msingi tu hakikisha kama mara yako kwanza kufika hapa, zikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia, lakini nikujuze tu kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa kuwa na sisi hasa kubonyeza neno subscribe. Basi nikualike nikwambie tu kwamba hapa ndio sehemu pekee ambapo huwa tunazungumza uchambuzi na siku zote kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikualike hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha dondosha maoni yako hapo chini nijibu swali langu kwamba je, Mr. Manyanya pamoja na mke wa Kawina Leila wanaendana au ndo yale yale mauzauza kama vile ya Matrida pamoja na Manyanya? Tuambie kwenye comment, alafu kisha hakikisha unabonyeza neno subscribe. Alafu kisha nichukue nafasi hii niweze kualika moja kwa moja tuweze kupitia uchambuzi kwa kina tukiangazia matukio kadhaa, lakini pia nikikufahamisha ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri. Kumbuka katika hii hatua iliyopita tumeweza kuona matukio mengi sana. Moja kati ya tukio pia ambalo tumeweza kuliona ni la mwamba mzee mzima Diva ambaye tunajua kabisa alikuwa akimpa pesa nyingi mke wa Madevu, zaidi hata ya milioni 6, milioni 2, milioni 4, pesa nyingi sana ukijaribu kuzifikiria, zaidi ya milioni 7 huko kwenye milioni 8 huko, pesa nyingi sana ambazo alikuwa akimpa, na hii tunaita kama kutongoza. Sasa wakati kambeba kwenye gari ikabidi aweze kumgusa, na baadaye akawa amekasirika kinoma noma na akasema hataki kabisa mazoea. Sasa hapa ndipo swali kubwa kwamba je, huyu jamaa atafanyeje? Yani kiufupi huwa inauma sana. Umetoa pesa zote zile, halafu mwisho wa siku hizi mwanamke anaanza kuletea stori za bunuwasi, yani stori zisizoeleweka. Huwa inaumiza na inawazisha kinoma noma. Yani kiufupi hapa hili ni balaa zito, balaa zito, balaa zito kinoma noma. Sasa tuanze. Kwanza kabisa tumeweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Anko Mafiksi. Anko Mafiksi bana, ana biashara yake kama kawaida. Yani yeye ni mzee wa kugawa burudani, yani burudani kwa wote. Ila sasa yeye, yani ushasikia kwamba wale wanawake wanaojiuza, sasa huyu mwamba ndio mwanaume ambaye anajiuza. Yani yeye ana utundu wake. Yani kila mwanamke anatamani aweze kumpata kwa sababu ya utundu wake. Sasa hii hatujui kwamba inasababishwa na umaskini au ni nini, kwa sababu siku zote watu wenye pesa huwezi kuwakuta wanafanya vitu kama hivi. Lakini pia ni ubunifu wake binafsi kwamba ana njia zake ambazo anazijua, utundu wake ambao anaujua, ambao akiufanya basi utapata huduma nzuri na mwisho wa siku utakuwa ukimtaka aweze kurejea kwako na unaweze kupata burudani siku zote. Hicho ndicho kitu cha pekee ambacho kwa upande wake anakiona kipo sahihi na anaona ni njia ambayo anaweza kaitumia pia kuweza kujiingizia kipato. Kwa hivyo sasa yupo kaingia zake gesti, kapelekwa na mwanamke mmoja hivi. Sasa jamaa kapewa 50,000 lakini anaikataa kwa sababu amepigiwa simu ya 200,000 sehemu nyingine, kaondoka. Yani hana mzaha kusema hata apige pige vingapi, vimoja viwili vitatu kwa haraka haraka, hana. Anasema na package za mochwari za wapi. Hili ni balaa zito kinomanoma. Sasa binafsi kwa upande wangu hii ni moja ya creativity ambayo ni nzuri sana na inafanya vizuri. Ukijaribu kufikiria na kuweza kuichakata basi utaona ni vyema kabisa kitu anachokifanya ni kizuri sana na huwa namkubali kinomanoma. Basi mambo ni mazito kama unavyoona hivyo, lakini pia tumeweza kuona kwa upande mzima wa kule kwa nyumbani kwa Mudi. Kwa asilimia kubwa kama unavyojua, Mudi kabadilisha muonekano kwa sasa, kawa na muonekano wa kijana kabisa, yale mandevu katoa, kitu ambacho kimesababisha hasa kwa upande wa yule bidada ambaye alikuwa anamkubali kajikuta ni kama vile kaingia kimapenzi. Sasa hili pia limeweza kusababisha kwa upande mzima wa huyu ambaye ni dada yake, na yeye kajikuta kaanza kwa namna moja au nyingine kuanza kama vile kumkubali, kitu ambacho kinatilia mashaka na kuweza kuleta, yani kinaacha mdomo wazi kwa Kwamba je, nini mwisho au ni kipi hasa ambacho kitakachojili katika hii issue, kwa sababu ukijaribu kuzingatia na kuweza kuangalia namna mambo yanavyokwenda, da utagundua hapo ni balaa zito kinoma noma ambalo lipo, na kiufupi linakuwa kama vile linachanganya na linaonyesha kitu ambacho kinakuwa ni cha kitofauti na namna ambavyo hali halisi jinsi ilivyo. Yani hapo vita inakwenda kuwa kubwa sana kuanza kumgombania Mudi Muzungu. Sasa kama unavyojua ni kwamba lile swala ambalo Mr. Manyanya alilokuwa akiambiwa na yule mfanyakazi wa na yule muuza genge, muuza chakula, sio muuza genge, muuza chakula, yule aliyekuwa analeta chakula, aliweza kumwambia kwamba abadilishe muonekano aweze kuwa vizuri. Sasa hilo swala liliweza kumuingilia akilini Leila ambaye ni mke wa Kawina. Kaona ni vyema pia aweze kulifanyia kazi, hasa kuweza kutafuta mbinu hasa za kumtumia mume wake. Anasema aweze kumbadilishia nguo na nini, aweze kuwa na muonekano mzuri. Hii ikiwa ni moja kati ya njia ambayo pia anahitaji kuweza kumbadilisha aweze kuwa wa kitofauti zaidi. Kwa hivyo yani ukifikiria hapa basi inazidi kuashiria wazi na kuonyesha namna gani hasa kwa upande wa Leila anataka kutengeneza njia za kuweza kumkubali. Lakini pia kwa Cindy mambo ni mazito. Cindy mzazi wake amefariki mara tu baada ya kuweza kuondoka kwenye kile chama, kitu ambacho ni hatari zaidi kinoma noma. Sasa kwa upande wa Diva, wakati tunaelekea katika hatua kukufahamisha ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri. Kwa upande wa Diva, jamaa hana mambo mengi. Kaona hana mambo mengi, yani kaona tu atulie tu akaushe, kwa sababu anajua namna gani, mbinu gani ambazo atakazozitumia au ni njia zipi atakazotumia. Sasa ni wakati ambao Mr. Manyanya anamwambia sasa mwamba mwenyewe kwamba inabidi waachane, yani anabidi aache kazi. Anamwambia kwamba aache kazi. Sasa kiufupi watambembeleza sana, na baadaye mwisho wa siku jamaa atabaki, japokuwa na yeye atatoa masharti yake kwa namna ambavyo yeye kwa upande wake anaona ni sahihi. Kwa hivyo hapo kibarua ni kizito kinoma noma. Basi endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojili. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza na subscribe. Tukutane muda na saa mwingine. Asante sana kwa mimi. Sasa hii ni noma na yenye balaa zito kinoma noma. Mr. Manyanya kawaita hapo bosi wake pamoja na mke wake kuweza kuwaambia kwamba anahitaji kuweza kuacha kazi. Sasa sababu kubwa ambayo atakaulizwa kwamba ni sababu ipi iliyosababisha moja kwa moja aweze kuacha kazi, basi Manyanya bila kupepesa macho huku wala huku, basi itabidi aweze kumtaja moja kwa moja huyo mke wake ambaye anaitwa Leila. Moja kwa moja itabidi aweze kumtaja mke wa bosi wake Kawina ambaye ni Leila. Moja kwa moja atahitajika aweze kumtaja, kitu ambacho kitakuwa ni balaa zito kinoma noma. Yani hapo ndipo mabalaa yanapokuja kuwa mazito. Sasa huenda ukawa unajiuliza kwamba je, Manyanya kweli ataacha kazi hapo au kutakuwa na namna fulani ambayo itafanywa ili kusudi aendelee kusalia hapo? Basi nikualike moja kwa moja, hapa ndio sehemu pekee ambapo kuna majibu ya swali hilo. Kicha msingi tu hakikisha kama mara yako kwanza kufika hapa, nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia, lakini nikujuza tu kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa kuwa na sisi hasa kubonyeza neno subscribe. Basi nikualike nikwambie tu kwamba hapa ndio sehemu pekee ambapo huwa tunazungumza uchambuzi na siku zote. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikualike hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini nijibu swali langu kwamba je, Mr. Manyanya pamoja na mke wa Kawina Leila wanaendana au ndo yale yale mauzauza kama vile ya Matilda pamoja na Manyanya? Tuambie kwenye comment, alafu kisha hakikisha unabonyeza neno subscribe. Alafu kisha nichukue nafasi hii niweze kualika moja kwa moja tuweze kupitia uchambuzi kwa kina, tukiangazia matukio kadhaa, lakini pia nikikufahamisha ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri. Kumbuka katika hii hatua iliyopita tumeweza kuona matukio mengi sana. Moja kati ya tukio pia ambalo tumeweza kuliona ni la mwamba mzee mzima Diva, ambaye tunajua kabisa alikuwa akimpa pesa nyingi mke wa Madevu, zaidi hata ya milioni 6, milioni 2, milioni 4, pesa nyingi sana ukijaribu kuzifikiria, zaidi ya milioni 7 huko kwenye milioni 8 huko, pesa nyingi sana ambazo alikuwa akimpa, na hii tunaita kama kutongoza. Sasa wakati kambeba kwenye gari ikabidi aweze kumgusa, na baadaye akawa amekasirika kinoma noma na akasema hataki kabisa mazoea. Sasa hapa ndio swali kubwa kwamba je, huyu jamaa atafanyeje? Yani kiufupi huwa inauma sana. Umetoa pesa zote zile, halafu mwisho wa siku hizi mwanamke anaanza kuletea stori za bunuwasi, yani stori zisizoeleweka.
Huwa inaumiza na inawazisha kino.